To continue with the same sermon.
Aendelee na hiyo tu tena.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 So this person, people are looking for him.
Huyu mtu watu walikuwa wanamtafuta.
There are platforms that you can, there are people that people can just see your photo with them.
Unaweza tu wakakuona tu umepiga nao picha hiyo tu.
Only that. Let me tell you, in like a month now, 2 months now,
Miezi miwili sasa
people have been looking for me.
watu wamekuwa wanamtafuta.
Even men of God, there are one person wanted me to go and preach to his church.
Hata mtu mmoja ambaye ni mtumishi alitaka mtumishi aende ahubiri kwake.
I don't know why.
Hajui kwa sababu gani.
But friend requests,
Ile tu urafiki tu.
Facebook friend requests.
Urafiki wa Facebook.
I used to see many friend requests from just ordinary people.
Alikuwa anaona tu watu tu kama wa kawaida wakimtafuta.
But now my friend request is full of prominent and renowned people.
Sasa hivi watu wengi wanamtafuta katika mtandao na watu wakuu.
If I check those people who want me to be their friend,
Kiangalia watu wanataka wawe rafiki wake.
they are bishops, apostles,
Ni makuhani na kasisi,
they are even people from abroad.
ni watu kutoka nchi za mbali,
They just want to know more about me.
wanataka kujua zaidi kumuhusu.
I fail to understand what is happening.
Anakosa kuelewa ni kitu gani kinafanyika.
Because there is something that God is doing in the spirit.
Sababu kuna kitu ambacho Mungu anafanya kiroho.
I love it when this Ezekiel said on Facebook that it was what spiritual notification.
Anafurahia vile Ezekiel aliposema ilikuwa uthibitisho wa kiroho.
There is something in the spirit that is happening.
Kuna kitu kiroho kinafanyika.
And I believe it is a season for restoration.
Na naamini ya kwamba ni msimu wa urejesho.
Can somebody say amen?
Na mtu asema amina.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Joel chapter 2,
Yoeli 2,
the book of Joel chapter 2, it is not a scripture that I've written.
si maandiko ambayo ameanakili,
I didn't plan to read it,
hajapanga kuinenea.
but God is giving me that scripture again.
Mungu anampa tena hiyo baadaye. Yoeli 2.
Hallelujah.
Amen.
What does the Bible say from verse 25?
Yoeli 2.
That I will do what? I will restore.
Yoeli 2.
I will do what? The Bible says, and I will restore to you the years that the locust has eaten, the cankerworm and the caterpillar and the palmer worm, my great army which I sent among you. Verse 26, and you shall eat in plenty and be satisfied in and praise the name of the Lord your God, that God dealt seriously, wondrously with you, and my people shall never be ashamed.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na maparare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Aha, na watu wangu hawatatahayarika kamwe.
Now, the Bible is talking about restoration.
Maandiko inazungumzia urejesho.
Now, God is coming after a lot of suffering of his children.
Mungu anakuja baada ya mapito kwa wana wake.
And he's sending this prophet, minor prophet, known as Prophet Joel.
Anatuma nabii Yoeli,
And he's telling his people that I know you have suffered.
anaambia watu wake kwamba nimejua mmepitia,
I know I've allowed you to pass through lots of things.
nimeruhusu mpitie mambo mengi,
But I am coming now to restore you.
nimekuja kuwarejesha,
Because I've allowed the cankerworm and the caterpillar to eat everything.
sababu nimeruhusu nzige wakala kila kitu.
There is a time that God allows things to happen in your life.
Na wakati Mungu anaruhusu vitu vifanyike maishani mwako,
When God wants to rebuild,
Mungu akitaka kujenga anaharibu,
he destroys. Am I talking to somebody?
ananena na mtu.
When God wants to Something,
Mungu akitaka kujenga upya kitu,
he cannot build on what he did not found.
hawezi jenga kile ambacho hakikipata.
So God has got a tendency
Mungu anayo tabia
of bringing up his things from his own foundation.
kupata vitu vyake kutoka kwa misingi yake mwenyewe.
God will never come and start a building on what has already started.
Mungu hataleta kujenga mjengo ambao tayari ulishaanzishwa.
He starts his own thing.
Huanzisha vitu vyake mwenyewe.
So when he wants to restore, when he wants to build something,
Akitaka kurejesha, akitaka kuanzisha kitu kujenga,
he uproots or he destroys it.
anakiharibu tena, anakileta tena upya kwa nafasi yake.
Then he brings it back again. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when he wants to rewrite a story,
Akitaka kuandika historia tena,
he will have to delete or erase the former story.
atafuta ya kale yote, historia ya kale.
He will do away with everything
Hataenda na kile ambacho kilichokuwa,
that you tend to be holding.
kile ambacho unafaa ni kama umekishikilia.
In other words, when God wants to get the glory,
Kwa maneno mengine, Mungu akitaka kupata utukufu,
he cannot get the glory from what you got through your own strength.
hawezi pata utukufu kwa kile ambacho ulitumia nguvu zako.
Because you will brag and say, it is my own strength.
Utasema wewe mwenyewe ni kwa nguvu zangu.
So when God wants to bring up his glory,
Akitaka kuthibitisha utukufu wake,
he will destroy your effort.
ataharibu nguvu zako,
He will allow your effort to be in vain.
ataruhusu nguvu zako ziwe kwa uchungu.
In other words, he will let your effort look as if you don't have anything,
Kwa maneno mengine, atafanya uwezo wako kuwa ni kama hauna chochote,
so that he rebuilds again.
ili alianzishe tena.
When God wanted to restore Job,
Mungu alipotaka kumrejesha Ayubu,
you know, Job was known as a prominent person.
Ayubu alijulikana kama mtu mkubwa,
Job was known as a person with everything.
alijulikana kama mtu wa kila kitu.
But when God wanted his glory to be revealed,
Mungu alipotaka utukufu wake udhihirike,
he allowed the enemy.
aliruhusu adui.
Let me tell you, child of God, everything happens for good
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, kila kitu chote chafanyika kwa wema
unto them that love the Lord.
kwa wale wampendao Bwana.
When we talk about everything, it means even that pain, it is for the glory of God.
Tunazungumzia kila kitu, yamaanisha hata hiyo ni kwa utukufu wa Bwana.
Even that suffering, it is for the glory of God.
Kwa mapito hayo ni kwa utukufu wa Bwana,
It is because God wants to bring up something.
kwa sababu Bwana anataka kuleta kitu.
So when we talk about restoration, whatever is not there is what is being restored.
Tukizungumzia urejesho, chochote ambacho kikuwepo ni kile ambacho kinarejeshwa.
There is somebody today that you have cried for long.
Kuna mtu leo umelia kwa muda mrefu, furaha yako haionekani.
Your happiness is nowhere to be seen. But I want to assure you, and I want to prophesy to you, that God is restoring back what the locust had eaten.
Nataka nikuhakikishie, nataka kutoa nabii, Mungu anakurejeshea ambacho kimeliwa na nzige.
Praise the name of the living God.
Amen.
God is restoring back that joy that the enemy took.
Mungu anarejesha hiyo furaha adui aliyochukua,
That pain, that joy that the enemy took from you.
hiyo furaha ambayo adui alichukua kwako.
I pray this afternoon, may restoration be your portion in the mighty name of Jesus.
Naomba mchana leo urejesho uwe sehemu yako kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Now, we read from the book of Ruth chapter 1
Nasoma,
and from verse number 6. And we are going to read it from there again.
aha,
I assure you that we are not going to walk out of this church late.
hatutatoka kama tumechelewa.
The book of Ruth,
Ruth,
Ruth chapter 1, the Bible says,
maandiko inasema
I want you to start from the book of, from verse number 2. Or verse number 1. That we'll jump.
tutasoma tukiruka.
Now it came to pass in the days when the judges ruled
Aha, ikawa zamani za waamuzi walipoamua,
that there was famine in the land.
kulikuwa na njaa katika nchi,
And a certain man of Bethlehem, Judah,
Akaondoka mtu mmoja kwa Bethlehemu ya Yuda,
went to sojourn in the country of Moab,
akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
he and his wife and his two sons. And the name of the man was Elimelech,
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
and the name of his wife Naomi,
na jina la mkewe Naomi,
and the name of his two sons were Mahlon and Chilion,
na jina la wanawe wawili Maloni na Milioni,
Ephrathites of the Bethlehem, Judah.
Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
And they came into the country of Moab and continued there.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Verse 3.
3.
And Elimelech, Naomi's husband, died,
Akafa Elimeleki mumewe Naomi,
and she was left and her two sons.
na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili,
And they took them wives of Moab, or women of Moab.
nao wakawa wake katika wanawake na wa Moabu.
The name of the one was Orpah, and the name of the other Ruth.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili akaitwa Ruthu.
And they dwelt there about 10 years.
Wakakaa huko yapita miaka 10.
Verse 5, and Mahlon and Chilion died,
Wakafa Maloni na Milioni wote wawili.
also both of them. And the woman was left of her two sons and her husband.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanao wawili na mumewe pia.
Then she arose with her daughters-in-law,
Ndipo akaondoka yeye na mwanawe
and that she might return from the country of Moab.
ili akarudi kutoka nchi ya Moabu.
And for she had heard in the country of Moab how that the Lord had visited his people in giving them bread.
Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kuwa Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula.
Wherefore she went forth out of the place where she was,
Basi akatoka pale alipokuwa
and her two daughters-in-law with her.
na wakweze wawili pamoja naye,
And they went on the way to return into the land of Judah.
wakashika njia ili warudi mpaka nchi ya Yuda.
And Naomi said unto her two daughters-in-law,
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni
Go, return each other to her mother's house.
sasa mkarejee katika mmoja nyumbani mwa mama,
The Lord deal kindly with you,
na Bwana awatendee mema ninyi
so you have dealt with the dead and with me.
kama ninyi mlivyotendewa wema hao.
The Lord grant you that you may find rest,
Bwana amewajalia kuwa na raha,
each of you in the house of her husband.
kila mmoja nyumbani mwa mumewe.
Then she kissed them, and they lifted up their voice and wept.
Kisha akawabusu, nao akapaza sauti wakilia.
And they said unto her, Surely we will return with thee unto thy people.
Wakamwambia, la sivyo, lakini turudi pamoja nawe kwa watu wako.
And Naomi said, Turn again, my daughters.
Naye Naomi akasema,
Why will you go with me?
enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi?
Are there yet any more sons in my womb,
Je, nao ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu,
that they may be your husband?
hata nao waume zenu?
Turn again, my daughters, go away, for I am too old to have a husband.
Enyi wanangu, rejee na enendeni, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume.
If I should say, I have hope, if I should have a husband also
Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata siku hizi kuzaa
tonight, and should also bear a son.
na kuzaa watoto wa kiume.
The Bible says in verse 16,
Andiko inasema 16.
and Ruth said, entreat me not to leave me. Verse 16.
Naye Ruthu akasema, usinihisi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Yes. Where you go, I will go.
Utakapoenda mimi nitaenda.
Now, I want to lower it down, to narrow it down
Ataka kuifupisha
for the process to restoration. The process to restoration.
mtaratara wa urejesho.
You look at this story, this woman by the name Naomi,
Naangalia historia. Huyu mke kwa jina Naomi Alikuwa na mume kwa jina Elimeleki.
She had a husband by the name Elimelech. But Elimelech died.
Elimeleki aliaga, wanao wawili wakaaga.
His two sons died. Now Ruth was one of her daughters-in-law.
Sasa Ruthu alikuwa mkweze.
And what happened is that he reached a time that she realized that she could not no longer hold her two daughters-in-law.
Kile kilifanyika, ilifika wakati aligundua kwamba hangewashikilia wakweze wawili.
And she had to kiss them bye-bye.
Aliwabusu akawaambia waende.
Orpah kissed her bye-bye.
Orpa akambusu.
But Ruth said, I will not leave you.
Lakini Ruthu akasema, sitakuacha, nitakaa pamoja nawe, nitatembea pamoja nawe.
I will cling to you. I will walk with you. Your God will be my God.
Mungu atakuwa Mungu wako, atakuwa Mungu wangu.
Where you will be buried, I will be buried.
Pale utazikwa nitakapozikwa.
Your food will be my food.
Miguu yako itakuwa yangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God will be my God. Where you live will be where I live.
Mahali utaishi ndipo utakapoishi.
He followed Naomi.
Alimfuata Naomi
Now in restoration, when God talks about restoration,
katika urejesho. Mungu akinena kuhusu urejesho,
He knows that when I say that I'll restore you,
anasema atakaposema atakurejesha,
He knows that there is a process of restoration.
anajua kuna mstakabali wa urejesho.
At times God can tell you, I want to restore you, but you are the one who hinders your restoration.
Wakati mwingine Mungu anakuambia nataka kurejesha, ni wewe mmoja unazuia urejesho,
Because there is a part of God and also there is your part to restoration.
sababu kuna sehemu ya Mungu na pia kuna sehemu yako wa urejesho.
Praise the name of the living God.
Amen.
I can say that I want to be a blessing to you.
Naweza sema naweza kuwa baraka kwako.
But if you are not ready, you will not receive a blessing.
Kama wewe hauko na furaha, hautapokea hizo baraka.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of the living God.
Amen.
So sometimes we are the people who are not ready for the blessing.
Wakati mwingine sisi hatuko tayari kwa baraka.
I pray that may God help us that we may be in a position to receive the blessings of God, to receive the restoration of God.
Naomba kwamba Mungu atusaidie tuwe katika nafasi ya kupokea baraka za Mungu, kupokea urejesho wa Mungu.
Because the season of restoration is now.
Sababu msimu wa urejesho ni sasa hivi, mpaka tu tukuwe na sehemu
But unless we be in a position and get into the process of restoration.
na kuwa katika mstakabali wa urejesho.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Number one,
Ya kwanza,
you need to discern
yafaa uwe
in restoration.
kwa urejesho.
When God wants to restore you, He will connect you to somebody who will lead you to your restoration.
Mungu akitaka kukurejesha atakuunganisha na mtu atakuongoza katika urejesho.
That person is called a destiny connector.
Huyo mtu anaitwa ambaye kuunganisha katika hatima yako.
So God will connect you to somebody.
Mungu atakuunganisha na mtu.
So number one, you need to discern that destiny connector.
Ya kwanza, yafaa kukue, yafaa muangalie mtu ambaye anakuunganisha na huyo mtu
That person who will connect you to your restoration.
atakuunganisha katika urejesho,
Who will usher you into your restoration.
atakaye kuingiza katika urejesho huyo mtu.
That person. So Ruth,
Ruthu
as much as she wanted God to restore her,
vile alivyotaka Mungu amrejeshe.
we're going to read also from the book of 2 Kings chapter 5,
Wafalme 2:5.
from verse number 1. We see somebody by the name Naaman.
Naona mtu kwa jina Naamani.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Naaman, the Bible says that he was a great man of war.
Maandiko inasema alikuwa mtu mkuu mwenye vita.
He was a chief.
Alikuwa mtu mkuu. Hallelujah.
Chapter 5.
2 Kings chapter 5 from verse number 1.
Wafalme 2:5 aya ndogo ya kwanza.
Give him the microphone. The other one. Mpatie ingine.
Bible says,
Yes.
Maandiko inasema,
Now Naaman was commander of the army of the king of Aram.
basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu.
Listen, he was a commander.
Alikuwa jemedari.
A commander is the one who commands things.
Jemedari ni yule anatoa amri kwa sababu ya kitu fulani.
Proceed.
He was a great man in the sight of his master and highly regarded because through him the Lord had given victory to Aram.
Alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari kwa vita.
He was a violent soldier, but he had leprosy.
Lakini alikuwa mwenye ukoma.
Verse 2, now bands of raiders from Aram had gone out and had taken captive a young girl from Israel,
Na Washami walikuwa wamewateka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja jina la kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli,
and she served Naaman's wife.
naye akamhudumia mkewe Naamani.
Verse 3, she said to her mistress,
Akamwambia bibiye yake,
if only my master will see the prophet who is in Samaria,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria,
he will cure him of his leprosy.
na angemponya ukoma wake.
Verse 4, Naaman went to his master and told
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake
what the girl from Israel had said.
akisema, yule kijana mwanamke aliyosema.
By all means go.
Aha,
The king of Aram replied, I will send a letter to the king of Israel. So Naaman left, taking with him 10 talents.
I want you to leave it there.
nawachie hapo.
I would like you to go and read the whole chapter.
Enda usome maandiko yote.
And when I tell you to go and read the whole chapter, you will get what I'm saying.
Akikwambia ndio usome yote, utapata kila nakwambia.
Now, the Bible says that Naaman was a great man,
Sasa maandiko inasema kwamba Naamani alikuwa mtu mkuu, alikuwa na ukoma, alikuwa na ukoma.
but he had leprosy. He had leprosy. And the Bible says there was a young girl that was taken captive,
Maandiko inasema kulikuwa na binti mdogo alikuwa ametekwa utekwa,
and she became the destiny connector.
akawa mtu wa kuunganisha hatima yake.
She told her maiden,
Akaambia mke wa jemedari,
the wife to commander, and she told her, if my master could allow, there is a prophet who can do what?
mke ambaye alikuwa jemedari, akamwambia kama angeliruhusu kunaye nabii anaweza ponya, anaweza ponya.
Who can cure. Praise the name of the living God.
Amen.
Who can heal her?
Anaweza mponya, anaweza mponya.
Heal him. Now look at this.
Angalia hiki,
Unless you discern the person that will lead you to restoration.
mpaka utakapotambua atakaye kuongoza katika urejesho.
Ruth looked at her mother-in-law
Ruth alimwangalia mkweze
and she discerned that there is my restoration with this person.
akamtambua na urejesho na huyu mtu
Yes, she cannot conceive and give birth to her husband.
hakika hawezi pata ujauzito na azae tena kwa mume,
But there is something special that Naomi had for me.
lakini kuna kitu cha kipekee ambacho Naomi alikuwa nacho
And she clung to her.
na akabakia kwake, akamfuata, akatembea pamoja naye.
She followed her. She walked with her. Praise be to the name of the living God.
Amen.
Unless you discern the person who will connect you, you will live the same way.
Mpaka utakapotambua mtu atakaye kuunganisha, utaishi maisha tu ya kipekee.
And that person might not have what you need.
Mtu mkuu anaweza kosa kile ambacho unataka.
They are called destiny help, destiny connectors.
Wanaitwa watu wa kuunganisha hatima, hawana kile ambacho unataka.
They don't have what you need, but they can lead you.
Wanaweza kuongoza, wanaweza kuingiza kwa kile ambacho unahitaji ili urejeshwe.
They can usher you to what you need for you to be restored. May God help you to discern the person who will direct you to where you need.
Mungu akusaidie utambue yule mtu atakaye kuongoza mahali unapoenda. Amen.
The story that I've given you
Aha, huenda amekupa alipoanza.
when I was starting,
Historia ambayo amekupa alipoanza.
this man only needed somebody to show him off.
Huyu mtu alihitaji tu mtu kumuonyesha tu.
And when people looked at him,
Watu walipomwangalia
like right now, if you go to main church and you say, I am Deacon Epaphras, I am working under Reverend Martin.
sasa kama hivi, kienda kanisa maeneo mkuu sema mimi ni Deacon Epaphras, nafanya chini ya Kasisi Martin
There's
pale Taseji hapo.
please, please have a seat. Please have a seat.
Pata kiti, pata kiti. Hallelujah.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
When I have given you an opportunity to worship here, you don't know what God will give you.
Akikupa nafasi uabudu hapa, hujui kile Mungu atakupa.
One day you will need a visa,
Siku moja utataka visa,
and you will go to the embassy.
utaenda pale embassy,
Silas, they will ask you, what are you going to do?
utaambiwa ni kitu gani naenda kufanya.
Your friends will invite you.
Marafiki zako watakualika
And even go to an extent of paying the air ticket.
uende mpaka wakulipie nauli.
And now you go to embassy.
Unaenda pale embassy,
And now they're inviting you to go and lead prayers.
wanakualika uende uongoze maombi.
You go to the embassy, they ask you, we can see that you have been invited for prayer conference.
Nende basi nakuuliza. Tunaona umealikwa kwa maombezi,
Now, how can we know that you are saved?
tutajuaje kwamba umeokoka?
How can you approve to us that you are really going for a prayer meeting?
Utatuambia namna gani? Unatuonyesha ni kitu gani kiashiria kwamba wewe unaenda maombi?
You go to the photos, the pictures, and the videos that I post on WhatsApp.
Naenda kwa ile ambacho video ambazo anatuma na picha ambazo upiga.
You go to the Facebook.
Naenda pale kwa mtandaoni, naenda pale YouTube, unatoa simu yako.
You go to YouTube. And you provide your phone. You tell them you can look at this.
Naweza angalia hii.
I do serve.
Ninafanya mojawapo hizi.
Only that alone will help you to get to, they will give you the visa that you need.
Hiyo tu peke yake watakupa visa ambavyo umehitaji.
Because they only want tangible things.
Wanataka kitu cha kuonekana.
And if you don't have any photo, you don't have any evidence, they will tell you, go inside there and show us how you are going to do it.
Kama hauna picha yote, hauna kitu cha kuthibitisha, watakwambia ingia pale ndani tuonyeshe vile unaweza kufanya.
It's true, it's happening.
Inafanyika. Ni mtoto
Child of God, this, when God has given you an opportunity, use it
Mungu akikupa nafasi itumie
and have the record of the same.
na weka mojawapo ya historia hizo.
So for you to get into the restoration, number one, you need to discern the person who will direct you to what you need.
Uende katika urejesho. Ya kwanza yafaa umheshimu ama utambue yule mtu ambaye atakuongoza kwa kile unahitaji.
You need discernment.
Yafaa uwe na heshima kwake.
Number two,
Ya pili,
don't lose the destiny connectors.
usimpoteze anayekuunganisha katika hatima zako.
The Bible says, Ruth said that I will not leave you.
Maandiko inasema, Ruth alisema sitakuacha.
She maintained
Alibakia tu kwake.
the physical relationship with Naomi.
Uhusiano wa kawaida na Naomi, hakumwacha, akamwambia kwamba naenda,
She did not leave her and tell her that I'm now going. Now you don't have anything that I need.
hauna chochote nahitaji, ninaenda.
I am going. No.
Hapana.
After discerning, she discerned.
Baada ya kutambua, akatambua.
After discerning that this person is leading me somewhere.
Baada ya kutambua huyu mtu ananiacha mahali,
She's leading me to what I want.
ananiacha kwa kile ambacho nahitaji, ako na kitu,
She has something. Yes, she can't give me a husband, but I believe if I follow her, I am going to get a husband.
hawezi nipa mume, lakini naamini nikimfuata ninaenda kupata mume.
After discerning, praise the name of the living God.
Baada ya kutambua, amen, baada ya kutambua,
After discerning, she did not allow Naomi to leave her.
hakuruhusu Naomi akamwacha,
She did not allow Naomi to go far from her.
hakuruhusu Naomi aende mbali mpaka kwake,
She did not allow herself to lose Naomi.
hakuruhusu yeye akamwache, alimfuata
She followed her. Oh, Jesus. And she said, where you go, I will go.
akasema, popote utakapoenda nitaenda.
She wanted to see Naomi by her side.
Alitaka kumwona Naomi kwa macho yake, sababu nikimwacha naweza poteza kile nataka, naweza poteza hatima zangu.
Because if I leave her, I might lose what I want. I might lose my destiny. She walked with her.
Alienda pamoja naye.
In other words, she looked at her.
Maneno mengine, alimwangalia walipokuwa wanalala, walilala pamoja.
When they were sleeping hungry, they slept together. Naomi did not change the mother-in-law.
Naomi hakubadilisha,
Did not go elsewhere to go and look for food.
hakwenda popote, aenda tafute chakula.
She said, Naomi, my mother-in-law, we will sleep together.
Alisema, alituma Naomi, akatuma, tutalala pamoja, tutalala njaa pamoja, tutakula pamoja, chochote tutapata, chochote tutapata, tutakula pamoja, sitakuacha kwa sababu hauna chochote.
We will sleep hungry together. We will eat together. Whatever you get or whatever I get, we will eat together. I will not leave you. Not because you don't have anything. No.
Hapana,
You cannot get a child and marry me.
huwezi pata mtoto na nioe, lakini sitakuacha.
But I will not leave you. I want to see you.
Ninataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kutembea pamoja nao.
I want to see you. I want to see you around. I want to walk with you. She did not leave.
Hakumwacha.
Many people have missed their blessing because they lose, they walk away from their destiny connectors.
Watu wengi wamekosa baraka zao kwa sababu wanaenda mbali kwa hatima, wakuunganisha katika hatima zao.
They lose.
Wanapoteza.
People lose.
Watu hupoteza,
People lose.
watu hupoteza.
Because situations are like this.
Hali ni kama hivyo, bonde na milima.
That person that you have been clinging on, that, you know, sometimes the enemy can bring Some situations that can even make you feel that this person is no longer having my
Huyo mtu ambaye umekuwa umemwegemea, wakati mwingine Adui anaweza leta hali zingine zinaweza uhisi huyu mtu hana baraka sana,
blessing. Is no longer having anything direction to me.
hana chochote kizuri kwake, hana kitu chochote kwake.
Is no longer having anything from me. For example, you can say, Reverend Martin is now jobless.
Kwa mfano naweza sema mtumishi hana kazi,
Now he cannot get a job for me.
hawezi pata kazi kwa sababu yangu, hawezi pata kazi kwa niaba yangu.
If I'm not wrong, Silas, you get a job when I didn't have a job.
Silas alipata kazi kama hana kazi, kama hakosei.
If I'm not wrong. Imagine someone calling me,
Mtu anampigia simu,
telling me he wants somebody like this.
anamwambia nataka mtu kama huyu.
I had already gone for an interview, and I was told that I overqualify.
Alikuwa ameshaenda pale kwa interview, akasema amezidi hiyo.
So I was also in need of that job, and someone is calling me, telling me, Pastor, I need somebody
Alikuwa pia anatafuta hiyo kazi, na mtu anampigia simu akimwambia mtumishi, nataka mtu
like this, like this.
kama huyu na huyu.
After coming from the evening service,
Baada ya kutoka katika maombezi jioni,
and this keyboard was being taken to my place.
na hiki kinanda kilikuwa kinapelekwa kwake,
So he was the one carrying the keyboard.
alikuwa ndiye amebeba
Every day, he was the one taking the keyboard to my place.
kila siku, ndiye alikuwa anabeba hiyo kinanda kupeleka kwake.
So he had just left the keyboard to go home.
Alikuwa tu ameacha kinanda kwenda nyumbani.
Before he got home, I was called.
Kabla hajafika nyumbani, akapigiwa simu.
Immediately I called him.
Akampigia simu ghafla, njoo.
Please come back, isn't it? So he came back.
Akarudi, akamwambia hiki ndicho kinahitajika.
And I told him, this is what is needed. Do you have this?
Uko na hiki?
Which grade did you get?
Ulipata nini?
He told me.
Akamwambia
I told him, go right now and get the copies.
enda sasa, enda upate moja hapo ya kopi.
By midnight, we had sent them.
Usiku wa manane walikuwa wameshatuma, na kesho yake aliambiwa kesho ingia katika upate.
And tomorrow, he was told tomorrow, go for an interview. He went for an interview.
Akaenda, aliambiwa usubiri.
Were you told to wait?
That day, alafu hiyo siku kulikuwa,
Siku hiyo hiyo.
Bwana simama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku ndio kulikuwa kutangazwe president. So the situation was very worse.
Yes.
So even me, I was not expecting that to happen juu watu walikuwa wanasema vita inatokea. So walikuwa na postpone Raila, wanaweza tangaza usiku juu watu walikuwa mostly on Raila.
Yes.
So pia me on that situation pia nilikuwa naona haiwezekani juu, but God was in plan.
Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
At times you can lose.
Wakati mwingine naweza
You can lose that person.
poteza huyo mtu.
Knowing that this person does not no longer have my blessing.
Ukijua huyo mtu hana baraka zangu, baada kabla hujajua
Not knowing that when God has positioned somebody for you,
kama Mungu ameweka mtu kwa sababu yako,
regardless of his situation, he can still lead you to your destiny.
haijalishi hali zake, bado anaweza kuongoza kwa hatima zako. Amen.
Turn to your neighbor.
Jirani, ya kwanza tambua ambaye anakuunganisha.
Number one, discern your connector. Number two, maintain your connector.
Ya pili, baki na huyo tu, usipoteze anayekuunganisha.
Don't lose your connector.
Amen.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
This electricity,
Huu umeme imetoka mbali.
it has come from far. There is a transformer there.
Kuna kule transformer,
But imagine it has come from, and now we are using
lakini sasa hivi tuitumia.
it. Amen?
Amen.
There is some places that the cable is big.
Kuna mahali kebo ni kubwa waya,
There is area that the cable is small.
na mahali ambapo waya ni ndogo.
Regardless of the size of the cable, there is a current.
Jalishi ni uwango gani ya waya, kuna umeme.
There is a current.
Kuna umeme.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
There is a current.
Kuna umeme.
There is a current.
Kuna umeme.
So the moment you cut off one of the either big or small,
Ukikata tu moja yake ya kubwa ama ndogo,
there will be darkness.
kutakuwa na giza.
There won't be current.
Lazima kunataka kuwa na mwangaza.
Turn to your neighbor.
Jirani, usipoteze anayekuunganisha kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Do not lose your connector in the name of Jesus. Number three, be consistent.
Ya tatu, kwa mtu ambaye ni msisitizo ili urejeshwe, kuwa mtu unapatikana, uwe mtu yani uko kila siku.
For you to be restored, be consistent. Consistency brings perfection.
Aha, Kukuwepo kunaleta ukamilifu.
Consistency brings perfection.
Kukuwepo kunaleta ukamilisho.
And consistency builds trust.
Hujenga uaminifu.
Trust is built by consistency.
Uaminifu unatengenezwa na kupatikana kila siku.
Many people have been trusted
Watu wengi wameaminika
mistakenly because they were consistent.
kwa sababu walikuwa wanapatikana.
And many people have misinterpreted consistency with loyalty.
Watu wengi wamekosa kutambua kupatikana kila siku na uaminifu.
Because people tend to know that loyalty is being consistent.
Watu wanakosa kutambua kwamba uaminifu ni kuwa kila siku.
You know,
Unajua,
somebody can be consistent, but he's not loyal.
wakati mtu anaweza patikana lakini si mwaminifu.
So loyalty,
So uaminifu, utiifu
it is not measured by how consistent you are.
haipimwi vile unapatikana.
But consistency
Kupatikana kila siku
always overshadows loyalty.
hafunika hiyo, yani kwenda mbele ya uaminifu.
Because when you are consistent, I will definitely know that you are loyal.
Kama wewe unapatikana kila siku, hakika atajua wewe ni mwaminifu.
Maybe you are not loyal, but because of the consistency,
Wewe si mwaminifu kwa sababu ya kukuwepo kila siku,
I will interpret that as loyalty.
ataisema ni kana kwamba ni waaminifu.
So many people have been trusted, not because they are loyal, but because they are consistent.
Watu wengi wameaminika si kwa sababu si ni waaminifu, kwa sababu wanapatikana. Hallelujah. Hallelujah.
Is somebody getting me?
Kuna mtu anampata.
People have made the wrong decisions,
Watu wamefanya maamuzi mabaya
even in marrying people, just because those people were available for them.
hata kwa kuwaoa watu, kwa sababu hao watu walikuwa wanapatikana kila siku.
But they were not the right people.
Si kwa watu ambao walikuwa wanafaa, hawako watu wanafaa.
They were not the right people. But because those people gave them a shoulder to lean on,
Sababu hao watu walionyesha, wakawapea bega kuegemea, wakawaamini.
they trusted them. Because those people were consistent.
Hapo hao watu walikuwa wanapatikana kila siku, walikuwepo,
They were consistent. They were trusted.
waliaminiwa.
Not because they were supposed to be trusted, but because they were consistent.
Si kwa sababu walikuwa waaminiwa, kwamba walikuwepo.
Child of God, consistency speaks.
Mtoto wa Mungu kupatikana kila saa kuna nena.
When I talk about consistency, I'm talking about being in and out of season.
Akizungumzia kuwepo katika kila msimu,
Doing the same thing in and out of season.
fanya kitu hicho hicho katika kila msimu.
In other words, for you to be restored, you need to be consistent in prayer.
Maneno mengine urejeshwe. Yafaa uwe mtu ambaye unakawia katika maombi, ukiomba
Be consistent in something that you are doing.
bakia kwa kile kitu ambacho unakifanya.
Be consistent in the presence of the Lord.
Fanya kupatikana katika uwepo wa Bwana.
Be consistent in singing.
Patikana katika maombi.
Be consistent in serving.
Patikana katika huduma.
As you wait for your restoration.
Naposubiria urejesho,
Whether you are eating well or not.
wewe unakula vyema hapana?
Let me tell you, any leader
Acha nikwambie, kiongozi yeyote
who cannot perform his duties because of his challenges
ambaye hawezi fanya kazi zake kwa sababu ya mapito yake
is not qualified to be a leader.
hajahitimu kuwa kiongozi.
Turn to your neighbor.
Jirani, patikana.
Be consistent.
Amen.
Be consistent.
Kuwa mtu ambaye unapatikana.
Consistency is being there when it is good or bad, you are still there.
Unakuwepo hapa kama vitu viko vibaya ama viko sawa.
There are friends, but they are only your friends when you have not been found with any scandal.
Kunao marafiki, ni marafiki wako tu kama hujapatikana na shida yoyote ama kitu kibaya.
When everything is good, they are your friends.
Kama kila kitu kiko sawa, ni marafiki zako. Aha.
Kevin, wacha wasikie ati oh, sijui kwako kuna msichana alionekana.
Aha.
Wanatoka wanasema huyo hata sasa si rafiki yangu. Hawezi hata simama kudefend aseme kwa kweli nani hiyo sijawahi sikia, kama hata kama imetokea, lakini hiyo Kuna marafiki wakisikia wakati you are involved in a scandal, they are no longer your friends.
Hallelujah. Unapopatikana katika shida, hawasemi marafiki wako.
When you call them, they don't pick.
Ukiwapigia simu hawapokei.
They are those friends when you have.
Na marafiki ukiwa nazo, hapo ndipo ni marafiki.
That is when you are friends. When you can call yourself for a cup of coffee.
Kama unaweza waitia kikombe, kama hauna, wako kila siku hawapatikani, hawapatikani.
But when you don't have, they are always busy for you. They are busy. You cannot get them.
Uwezo wapata mtoto wa Mungu kwa mtu unapatikana, ili wewe upate urejesho, ili urejeshwe, patikana kwa kile ambacho unafanya.
Child of God, be consistent. For you to get the restoration, to be restored, be consistent in what you are doing, whether it is good in times of harvest or in times of famine.
Wewe ni kizuri wakati wa mavuno ama wakati wa njaa.
Praise the living God.
Amen.
Because God will never train you
Mungu hataweza kuleta
with a situation that is not changing.
katika hali ambazo hazibadiliki.
Because you are a soldier.
Wewe ni army,
So he will have to take you to beach and swim.
wewe ni mwanajeshi, lazima kupeleke kwa uwanja uoge.
After swimming, he takes you to Lodwar.
Baada ya kuogelea anakutoa anakupeleka Lodwar, jangwani.
Praise the name of the living God.
Amen.
Yeah, he takes you to Lodwar.
Anakupeleka jangwani.
After coming from Lodwar, when you come back, he will take you to where?
Kutoka jangwani Lodwar, ukirudi
Where did Mashifters are? Where are Mashifters?
Garissa,
Garissa. You will fight with Mashifters.
utapigana na mashiftas.
Coming from there, you will say, hey, you will even desire want to resign.
Ukitoka huko utasema hapana. Utakaa kama unataka kuacha.
But once a soldier, always a soldier.
Ukishakuwa kweli na ami wewe,
Why is it that you want to resign from serving God?
kwa sababu gani unataka kuacha kumwabudu Mungu?
Because your husband is now calling you God for nothing.
Sababu mume wako anakuita wewe ni mzuri kwa kitu kisichokuwepo.
Why do you want now to leave church?
Sababu gani unataka kuacha kanisa?
Because pastor has become somebody else.
Sababu mtumishi amekuwa kitu kingine.
Hallelujah.
Amen.
Why are you not coming to church?
Sababu gani hakuji kanisani?
Because your house is not peaceful.
Nyumba yako haina amani.
Why do you want to disconnect with your destiny helpers?
Sababu kwa sababu gani unataka kukatishwa na mtu ambaye anakuongoza katika hali sawa?
You need to be in and out of season.
Yafaa upatikane katika kila hali, ukuwepo kila saa.
You need to be constant. You need to be consistent.
Yafaa upatikane
Be consistent.
kwa mtu akupatikana.
Praise the name of the living God.
Amen.
Be consistent.
Kwa mtu ambaye unapatikana.
There are people when they are struck, they will not come to church.
Na watu ambao wakipigwa tu watakuja kanisani.
They even think everybody is a demon. Is a demon.
Wanakaa kama kila mtu ni pepo.
Everybody is a demon.
Kila mtu ni pepo.
There are people that when they are peaced a little bit,
Na watu wakiwa tuna amani kidogo,
now they don't want even, they want to hear anything about God.
hawataki kusikiza kitu kutoka kwa Mungu.
Don't tell me anything about God.
Usiniambie chochote kutoka kwa Mungu.
Don't tell me anything.
Usiniambie chochote.
They don't know that God is a God who raises.
Hawajui Mungu. Ni Mungu anainua, anaruhusu urudi chini tena na kuinua.
He allows you to go down and he rises again. Praise another living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 4, be obedient.
Kuwa mwaminifu.
Be obedient.
Kuwa mwaminifu.
Now, when Naomi had lived and dwelt with Ruth had dwelt with Naomi, and she was being sent to go to the field to help Boaz in harvesting.
Naomi, Ruth ameishi na Naomi, akatumwa kwenda kwa uwanja kusaidia Boazi kwa mavuno.
She was one of the people there, one of the workers.
Alikuwa mmojawapo wa watu pale, mmojawapo wa wafanyakazi.
But now, Naomi told her, do this, do this, do this.
Lakini sasa Naomi akamwambia, fanya hivi, fanya hiki, fanya hivi.
You know, Ruth that we are talking about is the mother, the great-grandmother to Jesus Christ.
Ruth ambaye tunamzungumzia ni mama ambaye ni nyanyake Yesu Kristo.
From Boaz, we get Obed.
Kutoka Boazi tunapata Obedi.
From Obed, hallelujah, that is where we get the lineage of Jesus Christ.
Kutoka Obedi, hapo ndipo tutapata uzao wa Yesu Kristo.
Ruth.
Ruth
So she was obedient.
alikuwa mwaminifu.
Naomi didn't have Boaz,
Naomi hakuwa na Boazi,
but she followed Naomi.
lakini alifuata Naomi
Then she got Boaz.
akapata Boazi.
She followed, she obeyed the words of Naomi.
Alitii maneno ya Naomi.
Naaman,
Naamani
When she went to see Prophet Elisha,
Alipoenda kuona nabii,
she was sent to go to see Prophet Elisha.
alituma kwenda kuona nabii Elia.
When she went, I mean, when he went, God told him, that God had already prepared the servant of God
Alipoenda, Mungu alikuwa ashamwandaa mtumishi wake, akaambia mtumishi,
and told the servant of God and sent Gehazi and told Gehazi, go and tell him
akatuma Gehazi, ende ukamwambie
to go to River Jordan.
arudi mtoni Yordani.
You know, sometimes
Wakati mwingine
you can be obedient to things that are like, they are not adding up.
naweza tii vitu ambavyo ni kama havina nguvu.
The man of God, and now Naaman was like,
Na maana ilikuwa ni kama
why can't the prophet of God allow me to see him?
sababu gani mtumishi wa Mungu hawezi niruhusu nikamuona?
But remember, he did not even meet Elisha.
Lakini kumbuka hata kukutana na Elia,
He told Gehazi, go and tell Naaman to go and wash himself, dip himself 7 times in River Jordan.
akaambia Gehazi, ukamwambie Naaman aenda ajioshe mara 7 kwa mto Yordani.
River Jordan was not a clean.
Mto Yordani au kwa mto safi, au kwa mto safi.
It is not a clean river. And he was like, there are many clean rivers in my area.
Alikuwa ni kana kwamba kunao mito misafi kule katika sehemu zangu,
Why should I come and dip myself 7 times in the dirty waters?
nitakujaje kukaa katika haya maji machafu?
But that was the word of God.
Hiyo ilikuwa neno la Mungu, ilikuwa neno la Mungu.
That was the word of God. For you to be restored, you will have to hear the word of God.
Ili urejeshwe, yafaa usikize neno la Mungu, yafaa utii neno la Mungu.
You will have to be obedient to the word of God.
Amen.
And when you talk about obedience, the book of Deuteronomy chapter 28, you will see the benefits of obedience.
Tukizungumzia kutii, Kumbukumbu la Torati 28, utaona matunda ya kutii.
If you read in the book of 2 Chronicles, chapter 20 and verse number 20, the Bible says, hear me, O Judah.
Mambo ya Walawi 20:20, andiko inasema, nisikilize Yuda.
The Bible says,
Andiko inasema,
believe in the Lord your God, and you shall be established.
amini kwa Bwana Mungu wako na utasimamishwa.
And believe in his prophets, and you shall prosper.
Amini kwa unabii wake na utanawiri.
Naomi was like a prophet to Ruth.
Naomi alikuwa kama nabii kwa Ruth.
Elisha was a prophet that was ushering Naaman to his healing, to his restoration, to his restoration.
Elia alikuwa nabii, alikuwa anamuunganisha Naamani kwa uponyaji, kwa urejesho, katika hali zake la urejesho.
Am I talking to somebody today?
Anasema na mtu leo, ili ukarejeshwe,
So for you to be restored, you need to be obedient to the word, obedient to the word of God.
yafaa utii neno la Mungu.
Tell to your neighbor, be a doer of the word.
Jirani, kuwa mtu wa kutenda neno.
She obeyed what Naomi was telling her.
Alitii kile ambacho Naomi alimwambia.
She obeyed.
Alitii.
Arise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I've taken 30 minutes, I'm sorry.
Umechukua dakika 30.
But I know next Sunday we will do better.
Anajua Jumapili ijayo atafanya zaidi ya hapo vyema.
Amen.
Amen.
Next Sunday it will reduce, or we make sure that by exactly 1 we are out.
Tutahakikisha kwamba tutaenda na wakati.
Or we reduce it by 10 and with 10 minutes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want you to go before the Lord and tell the Lord, help me to discern, and that I may not leave, I may not lose my destiny help.
Enda mbele za Bwana ukamwambie Bwana, nisaidie nitambue na kwamba nisiache, nisipoteze ambaye ananiunganisha hali zangu.
Help me to be obedient.
Nisaidie kutii,
Help me to be consistent.
nisaidie nikuwe nipatikane kwa jina.
In the name of Jesus.